Mtoto Abubakar Salum mwenye umri wa miaka 5 amefariki dunia baada ya mama yake mzazi Mwashamba Salum mwenye miaka 37 kumpiga kichwani na kitu chenye ncha kali akiwa nyumbani kwao katika kijiji cha Chatembo, Mkuranga mkoani Pwani. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, majirani wamesema mama wa marehemu ametenda unyama huo majira ya saa 3 asubuhi na kwamba mama huyo amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya ugonjwa wa akili, na hapa wanaelezea zaidi namna tukio hilo lilivyotokea.
Huwa inamtokea awali ya mwezi na mwisho wa mwezi. Inamjia tatizo hilo la kupiga kelele, kugaragara, kuongea maneno yasiokuwa na msingi, wakati mwingine mpaka kupiga anapiga. Hata binafsi mimi mwenyewe alishawahi kunipiga na mtu mwingine alimpiga kama watu watatu, lakini sio kwa papo kwa papo.
Tukio nilipata, nilikuwa nyumbani nimelala asubuhi, nikapigiwa simu kwa bwana, kuna tukio limetokea. Niambia bwana, haraka sana uwahi hapa nyumbani. Mbona kuna tatizo, kuna tatizo. Unaona, nikafika hapa kweli asubuhi. Baada ya kufika asubuhi nikakuta watu wengi sana wamejaa hapa pamoja na maaskari. Sio imekuwaje? Kabidi sawa, nikajiridhisha mimi nikakaa pembezoni, nikawa nasubiri askari wachukue ratiba zao zilivyo, ili mradi tujue tufanyeje kuhusu masuala ya maiti kuipata na kuzika.
Aidha, mwenyekiti wa kitongoji cha Chatembo Stanley Ponera anaeleza namna alivyopokea taarifa hiyo, huku baba mzazi wa marehemu Shabani Hamidu akisema mke wake alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya akili kwa muda mrefu na kusababisha wakati mwingine kupiga watu.
Mnamo leo, siku ya leo asubuhi, nilipigiwa simu na mwananchi akinipa taarifa kwamba kwenye mtaa wao limetokea tukio la mauaji. Nikachukua taratibu za kufika eneo hilo, nikakuta kweli wananchi wamejaa eneo la tukio. Nikamkuta mama mmoja amekaa barabarani, nikaambiwa huyu ndo ametekeleza tukio hilo. Kwa hiyo nikajaribu kuingia ndani, kufika ndani nikakuta kweli mwili umekaa kwenye kiti umelala, mtoto wa kiume. Ndipo nilipomwangalia nikakuta majeraha makubwa maeneo ya kichwani amejeruhiwa. Ndipo tulipochukua sasa taratibu za kujulisha vyombo vya polisi na kufika eneo la tukio pamoja na polisi kata na mwenyekiti wa kijiji, tukampa taarifa na afisa mtendaji. Baada ya kufika askari wale, basi wakaendelea na utaratibu mwingine wa kuwahoji majirani, ndugu, marafiki na wale wote waliokuwa wameshuhudia tukio lile.
Tatizo la mke wangu ni ana ugonjwa wa akili toka nilivyomuoa toka mwaka 2004. Alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa kuanguka, akawa na meza meza vidonge, matokeo yake ugonjwa wa kuanguka ukawa umetoka, akawa sasa na ugonjwa kama wa kichaa. Kwa mwezi naweza kutoka mwezi tu matatizo yanamjia. Ukiwa kizani matatizo yanamjia.
Kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya kipolisi Kibiti, Protas Mutayoba, akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha tukio hilo na kusema mtuhumiwa amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Juliet Ngarabali, Pwani.